Wako wengi sana. Tukiachana na hayo.
Mimi wala siwaogopi, hata wakiwa 200 mimi nitapambana nao.
Kitu gani ambacho kimekupa furaha sana siku ya leo kwa watoto zako hao kuweza kutimiza pengine hata azma yao katika maisha yao kufungua biashara kama hii? Kitu gani moyoni mwako umefeel sana?
Nimefurahi kwa sababu nimeona wamevuka hatua. Kwa sababu saluni ya mwanangu ya mwanzo niliiona na saluni hii nimeiona. Sasa hivi ni saluni ambayo tayari ni ya mke wa mtu. Mwanzo alikuwa saluni lakini alikuwa hajaolewa, lakini sasa hivi ni saluni ya mke wa mtu. Kwa hiyo nimefurahi, nimeona kabisa Barnaba mke wake amemheshimisha.
Amen.
Yaani ni mwanamume, yaani Barnaba ni mwanamume na nusu.
Makofi.
Yaani mwanamume huna haja ya kumwambia, yaani huna haja ya kujieleza. Nyinyi mnaona ofisi ilivyo. Ofisi imetimia hii, ina kila kitu. Yaani ofisi kabisa mujarab kabisa. Ofisi ya maana. Tena hii sio saluni ya Mama Kimbo lakini ni saluni.
Sawa. Kuna mtu mwingine yote mwenye swali?
Swali dogo sana kwa Mama Kimbo. Mama Kimbo, binafsi nikupongeze kwa sababu wewe ni mzazi ambaye mpaka sasa binti yako yupo kwenye ndoa kama tunavyoona, lakini siku kadhaa zimepita tangu ifanyike birthday ya mwanadada au
Na hachiki huyu.
Vile vile ongea.
tuseme ya dada wetu Wema Sepetu. Alisikika mama mzazi akiwa analalamika kuhusiana na mahusiano ya mwanawe na mkwewe ama ya msanii Whozu.
Okay.
Kama mzazi, ile kauli ambayo ameongea mzazi mwenzako binafsi imekugusa vipi?
Unajua swala la mzazi na mtoto wake huwezi kuliingilia. Kwa sababu mama mwenyewe ndo anajua uchungu wa mtoto wake. Kwa hiyo mwenyewe alivyoona, kwa sababu kuongea vile kama mwenyewe kaona yuko sawa, siwezi kumuingilia kwa sababu yule ni mtoto wake. Kwa hiyo kila mtu atadili na mtoto wake. Kwa hiyo mwenyewe kaamua kufanya vile, mwache afanye.
Whozu ameatimba. Whozu ameatimba.
Ozu ameatimba.
Any question mtu mwingine? Sawa.
Kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili napenda kumshukuru mama kwa nguvu yake na support yake. Tatu, napenda kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuacha muda wenu na kuja hapa kumsupport mdogo wangu pamoja na shemeji yangu. Mi sina mengi ya kusema, ninamwombea Mwenyezi Mungu mdogo wangu pamoja na mumewe, kwa sababu sio jambo dogo kufanya kitu kikubwa kama hichi, na pia ni heshima kwa sisi wanafamilia, ikiwepo mimi kaka yake, ni heshima kubwa sana amefanya.
Inshallah.
Kuna makaka wengi sana wanalia na pengine wametafuta mageto mbali kujificha na mjini kwa sababu dada zao wanawadhalilisha, wanaweka kwenye hali mbaya kabisa ya kutokuonekana hata nje. Lakini mimi mdogo wangu anafanya makubwa kila siku ya iendapo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo namwombea Mwenyezi Mungu na insha Allah najua kabisa atafika mbali. Tuzidi kumwombea kwa pamoja. Asanteni, mimi sina mengi ya kuongea.
Inshallah. Inshallah.
Lina pia una lolote la kusema?
Ongea kidogo kwa wifi yako.
Jamani, mimi sina mengi ya kusema ila nampongeza wifi yangu kwa hatua aliyochukua na namuombea heri zaidi.
Inshallah.
Inshallah. Sawa.